Yes bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Almando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samir. Tutakutana kwa ajili ya kupiga stori nyingi sana za kiburudani kwenye kipindi chetu cha Recap na Mando. Leo ni Ijumaa nzuri kabisa, Ijumaa karimu. Leo kwenye kipindi chetu cha Recap na Mando bwana, habari nzuri ni kwamba limetoka tamasha la East Africa Festival ambalo litakuwa linafanyika Washington DC, Marekani, na hili linajumuisha wasanii wengi kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kama tunavyoona wenzetu kutoka Nigeria wana Afro Nation ambayo inashirikisha wasanii asilimia kubwa wanatoka Nigeria, labda watakuja kuchanganya tu na wasanii kutoka East Africa kidogo, mmoja wawili, wanapeleka kwenda kufanya tamasha ambao mara nyingi linafanyika Marekani na linafanyika sana sana Ureno. Sasa hili linahusisha wasanii kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki na ndio maana likaitwa Afrika Mashariki, East Africa Festival, yani tamasha la Afrika Mashariki. Of course inawezekana waandaaji wa tamasha hili ni watu kutoka East Africa. Linaitwa, ambalo kauli mbiu yake ni kama Colors of the East, yani ni kama kudumisha pia utamaduni wa Afrika Mashariki. Nao tunazungumza, tunaelekea pazuri. Angalau mziki wa Afrika Mashariki umeanza kupewa sikio, umeanza kufuatiliwa. Yani ni kama tunaenda kufungua milango kimataifa kwa mziki wetu wa Afrika Mashariki. Afrobeats wameshaenda South Africa na mziki wao wa mapiano na Zulu sio nini wameshaenda Kongo, wameshaenda. Nao ni muda wa mziki kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Ukienda ukanda wa kaskazini, wale ndo kitambo kabisa Waarabu. Nao ni muda wetu wa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Mwenye kisu kikali ndio atakayekula nyama. Kabla ya kuzungumzia mwenye kisu kikali atakayekula nyama, nataka nikupitishie orodha kidogo tu ya wasanii ambao watakuwepo kwenye ile tamasha la East Africa Festival ambalo litafanyika Marekani, ambalo linadumisha Colors of the East, rangi. Na sasa hapa wanachotaka ni culture ya Afrika Mashariki, culture of the East. Wasanii ambao watakuwepo, aliyoko juu kabisa ni Diamond Platnumz. Ni Platnumz ndio yuko juu kabisa, anaongoza. Hata ukiangalia pale kwenye listi ndio kaanza kuandikwa wa kwanza. Msanii mwingine Lij Mike, huyo anatoka Ethiopia. Kuna Innoss'B kutoka Congo, kuna Otile kutoka Kenya, The Bean kutoka Rwanda, Sultan Sibar kutoka Somalia, John Frog kutoka South Sudani, Joshua Baraka kutoka Uganda, OC Oscillation kutoka Zambia, Nandi kutoka Tanzania, LI John Rwanda, Shinski Nyanshiski huyu kutoka Kenya, Luda Ethiopia, Calvin Kenya, Onyx Rwanda, CI Uganda, FAB Burundi, Nelson Amazing kutoka Tanzania, Imani kutoka South Sudan na Vegas kutoka Kenya. At least tunapata sehemu ya kujigamba nje. Tumechoka na yale matamasha ya kualikwa. Wasanii wetu wamealikwa sana. Haya matamasha kama haya yanatakiwa yawe mengi sana kutoka Afrika Mashariki. Yaani wasanii wa Afrika Mashariki wanatakiwa kupata exposure sana, wanatakiwa wapate show nyingi sana. Unajua msanii ni kama mchezaji. Mchezaji anapopata airtime ya kucheza, unaelewa? Ndivyo hata kipaji chake na kiwango chake kinaimarika. Even msanii anapopata muda mrefu wa kufanya show tena kubwa kama hizi, exposure inakuwa kubwa sana. Sijaelewa ni kwa nini kwa upande wa Tanzania wameweka wasanii wachache sana, na wakati ingetakiwa ili tamasha ili liwe kubwa libebwe na wasanii wakubwa. Ndivyo wanavyofanya wenzetu kutoka Nigeria, kutoka South Africa, kutoka Marekani, kutoka wapi. Tamasha linapoanza lazima libebwe na wasanii wakubwa wawe wengi. Msanii mkubwa hapa ni Platnumz peke yake, na tena ukubwa wake level kubwa sana na wasanii wengine ambao wapo. Yaani level yake ni kubwa sana. Yaani hakuna hata msanii mwingine unasema baada ya Platnumz nani mwingine anapanda. Tunatakiwa tupate wasanii wakubwa, na wasanii wakubwa au ukanda huu wa Afrika Mashariki wanatoka Tanzania. Huo ndio ukweli. Naelewa kuna wasanii wadogo kabisa, sijajua labda dhimu yao ni nini, huenda labda hawataki kuweka wasanii wengi au gharama zinakuwa kubwa unapoweka wasanii wengi wakubwa, lakini ukweli ni kwamba hili tamasha lingetakiwa kubebwa na wasanii wengi kutoka Tanzania kwa sababu ndiyo nchi ambayo inarani mziki wa Afrika Mashariki before ya Kongo kuingizwa Afrika Mashariki. I think sasa hivi Kongo wameingia East Africa. Kama Kongo wameingia East Africa, Kongo wako juu zaidi yetu kimziki. Huo ndio ukweli. Ukija kwa ukanda huu baada ya Kongo kuingizwa Afrika Mashariki, Kongo ndio wanarani.
Na nimemwona Innoss'B yuko kutoka DRC. Unaelewa? Lakini ukija ukanda huu wa huku Afrika Mashariki kabisa ambao tunaijua sisi, Kenya, Uganda, South Sudan, Ethiopia, sio nini, Tanzania ndio tunarani mziki wa ukanda huu wetu. Kama Tanzania tunarani ukanda huu, ina maana hata nafasi ya wasanii wangetakiwa upewe nafasi wasanii wawe wengi kutoka Tanzania. Wasanii wa Kenya ni wengi kuliko Tanzania. Kenya ina wasanii wanne, Tanzania ina wasanii watatu, na wasanii watatu kuna Platnumz, Nandy pamoja na huyu Nelson Amazing. Unaelewa? Lakini Kenya kuna wasanii wengi, mtu kama Nyashinski no doubt, Otile no doubt. Unaelewa? Lakini mimi naamini bado kuna nafasi ya wasanii wengine kujumuishwa. Sio haba. Tusilalamike sana. Sio haba. Angalau wameanza hawa, mwakani wataenda wengine. Tuna wasanii wengi sana sisi wa kimataifa. Tuna Platnumz, tuna Alikiba, tuna Harmonize, tuna Rayvanny, tuna Nandy. Unanielewa? Ambao wanaweza wakafanya show international. Kwa ukanda huu tuna Zuchu, tuna Mbosso, kuna Jux, tuna Marioo, tuna Jay Melody ambao ukanda wa Afrika Mashariki wameukamata kweli kweli. Kwa kiukweli sijajua kwa nini tamasha hili limebana wasanii. Kama ilijumuisha wasanii wengi hivi, wangepewa nafasi wasanii wakubwa waende wakatambulishe kama la Afrika Mashariki. Lakini mimi kwa ushauri wangu, ingepewa nafasi wasanii wakubwa waende wakati, kama unavyoona Nigeria. Nigeria wanafanya kwa mfano Afro Nation inafanyika siku 2 mpaka 3. Kwa nini? Kwa sababu wanaweka wasanii wengi. Siku 2 mpaka 3. Siku ya kwanza kwenye ratiba watamweka Wizkid au Davido au Burna Boy wherever. Tumepata fursa ya kwenda kuperform Marekani. Huenda tamasha hili litakuwa linafanyika mara moja labda kwa mwaka. Kama tumepata nafasi tulifanye kwa ukubwa. Mimi nazungumza na waandaaji, lifanyike kwa ukubwa. Linafanyikaje kwa ukubwa? Washirikisheni wasanii wengi wakubwa wafanye show. Siku ya kwanza mweke Platnumz, siku ya pili labda Harmonize na Rayvanny, siku ya tatu labda Kiba na Nyashinski au na Otile, wherever. Wasanii wakubwa lazima wawepo na waperform, liwe hata zaidi ya siku moja. Ndio matamasha mengi ambapo tunayaona makubwa. Tamasha likiwa kubwa linafanyika siku 2 mpaka 3 ili wasanii wapate nafasi wengi. Unaelewa? Kwa tamasha hili lina msanii mmoja mkubwa level ya juu top, alafu wengine ni wa kawaida sana sana. Hakuna msanii ya labda kwa ukubwa, labda Nyashinski. Nyashinski kidogo unaweza kumfananisha labda na Platnumz. Currently Nyashinski ni msanii legend, hatuwezi kumvunjia heshima, lakini currently huwezi kumcompare na Platnumz. Huo ndio ukweli. Platnumz yuko juu sana. Ni msanii ambaye brand yake ni kubwa sana. Ni msanii ambaye anafuatiliwa sana. Ni msanii ambaye ana mawe sana na kolabo nyingi kubwa sana. Ni msanii ambaye ana tuzo nyingi kubwa sana. Ukija kutafuta kwenye wasanii wote ambao wapo kwenye listi, hakuna msanii wa kumfikia. Kwa hiyo tuna msanii mmoja ambaye anaenda kulibeba tamasha, lakini ingetakiwa wapewe nafasi wasanii wengi. Na hii tujaribu kuambia hata wasanii wakubwa kama wanahusika kwa namna moja ama nyingine, hii ni kwa ajili ya afya ya Bongo Flava. Ukweli ni kwamba msanii yoyote wa Tanzania akifanya vizuri hasifiki peke yake, linasifika taifa letu. Tumemwona Rayvanny ameenda kufanya tour India, amefanya show kwenye maharusi India kama Rihanna, lakini anayeandikwa pale sio Rayvanny tu, anaandikwa Rayvanny from Tanzania, kutoka Tanzania. Tumemwona kaenda Uingereza, kaenda Marekani, kapata dili kubwa Marekani, anaandikwa Rayvanny, lakini bendera ya Tanzania inakuwa juu. Kwa hiyo nafasi, kama kweli kuna wasanii wakubwa kama inavyosemekana, kuna wasanii wakubwa wana mkono wao kwenye hili tamasha, lazima wafanye kwa ajili ya Bongo Flava, wasifanye kwa ajili ya maslahi yao, wafanye kwa ajili ya Bongo Flava. Maana yangu ni kwamba lazima wasanii wetu pia ambao wanafanya vizuri sasa hivi wapate nafasi. Kuna wasanii ambao hawajafanya show za nje, mtu kama Marioo, mtu kama Jay Melody, hiyo exposure bado hana, wapate nafasi hiyo sana. Hawa waliopo ni nafasi pia wameipata, najua wataitendea haki, lakini tuna wasanii wengi wa kupewa nafasi. Tumemwona Platnumz yupo, Nandy yupo, Nelson Amazing yupo kutoka Tanzania, lakini tuna room ya Watanzania wengi kwenda kuperform kule, kwa sababu even hata Afrika Mashariki wasanii kutoka Tanzania ndio wana uhakika wa kujaza kwenye mataifa mengine hapa Afrika Mashariki. Huo uhakika wanao.
Ambao wapo kwenye hiyo listi, msanii kutoka nje ya Tanzania mwenye uwezo wa kufanya show Tanzania ni mmoja tu, Nyashinski peke yake. Kwa kama hili tamasha limeandaliwa kwa ajili ya wasanii wa Afrika Mashariki kwenda au mashabiki wa muziki kutoka East Africa wanaoishi Marekani kwenda kushuhudia tamasha hili, still bado kwenye plani wao wamefeli. Kwa sababu ukija kwenye ukanda wa Afrika Mashariki wote, wasanii kutoka Tanzania pekee ndio wana uwezo wa kufanya show kwenye mataifa haya yanayoizunguka Tanzania au mataifa ya Afrika Mashariki. Kwenye hiyo orodha ambayo umeiweka, msanii peke yake mwenye uwezo wa kufanya show Tanzania ni Nyashinski peke yake. Huo ndio ukweli. Trust me, Otile Brown hawezi kufanya show Tanzania. Otherwise aje ashirikishwe, aletwe na watu waje afanye show, kapandishwe jukwani. Hawezi. Innoss'B hawezi kufanya show Tanzania. Huo ndio ukweli. Beni kutoka Rwanda hawezi kufanya show Tanzania. Lakini leo mind nakwambia Platnumz anaweza kufanya show Kenya, mataifa yote Afrika Mashariki. Nandy ana uwezo wa kufanya show kwenye taifa lolote. Kwa kiukweli mimi siwezi kukosoa kwenye list, labda wana maana yao, lakini inaweza nikasema kulikuwa na uwezo wa kuweka room kubwa ya wasanii, wasanii wenye uwezo wa kufanya show hata ukanda wa Afrika Mashariki, hata wakienda Marekani wana uwezo wa kuvuta watu. Unaelewa, kwa matamasha mengine yanaandaliwa kutoka Afrika Mashariki, lakini wao wanashindwa labda kushirikisha watu namna gani tamasha liwe kubwa, liibebe Afrika Mashariki, lisifanyike kimazoea kwamba yo lipo tumelifanya, lisifanyike kimazoea. Tufanye jambo liwe kubwa kama wenzetu. Fanyeni jambo liwe kubwa kama wenzetu wa Nigeria. Mimi nataka nikwambie the way watu wa Afrika Mashariki walivyo. Hilo ndio tatizo ambalo linasababisha even hata mziki wetu unashindwa kukua. Watu wa Afrika Mashariki walivyo, kama hili tamasha limeandaliwa na watu kutoka Kenya, trust me, watapendelea upande wa Kenya. Huo ndio ukweli. Kama tamasha limeandaliwa na Watanzania, watapendelea Watanzania. Kama tamasha limeandaliwa na Uganda, watavuta watu wa Uganda wengi. Ndio tatizo, mziki wa Afrika Mashariki unashindwa kupiga hatua. Niamini mimi, kuna matamasha mengi ambayo yanaandaliwa na watu kutoka Ghana au kutoka South Africa yanafanyika nje, lakini wasanii wanaokuwa wengi wanatoka Nigeria kwa sababu ndio biashara. Tamasha limeandaliwa na mtu kutoka Rwanda, amini kutoka Ghana, kutoka Ivory Coast, kutoka South Africa. Wasanii wanaokuwa wengi na wakubwa wanatoka Nigeria. Kwa sababu gani? Biashara ndiyo ilipo. Yaani ukitaja mziki wa ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara, biashara ya mziki ipo Nigeria, ipo South Africa. Lakini wa South Africa wakiandaa tamasha lao, wasanii watakao kuwa wakubwa wengi wanatoka Nigeria. Ndio biashara. Wenzetu wanaangalia kwanza biashara. Hawaangalii tu yani utaifa au eti kwa sababu anatoka taifa langu. No, ndio sisi Afrika Mashariki tunapokwama. Hili tamasha watu wa Kenya wameandaa. Natolea mfano, kama watu wa Kenya wameandaa, lazima wasanii kutoka Kenya watakuwa wengi. Hili tamasha kama watu wa Uganda wameandaa, lazima watu wa Uganda watakuwa wengi, wasanii kutoka Uganda. Kama limeandaliwa na Watanzania, wasanii kutoka Tanzania watakuwa wengi. Hilo ni tatizo la Afrika Mashariki. Tumekaa kiwivu, yani kuoneana oneana wivu, kukunjiana kunjiana, na ndio maana ni ngumu sana mziki wetu kupiga hatua. Imagine msanii wa Kenya anaponda wasanii wa Tanzania. Imagine. Na wakati kimziki duniani, kama mziki wa Tanzania utakuwa mkubwa, lazima utaibeba na Kenya. Kama mziki wa Kenya utakuwa mkubwa, lazima utaibeba na Tanzania. Kama mziki wa Uganda utakuwa mkubwa, lazima utaibeba Tanzania na Kenya. Unanielewa? Lakini cha kushangaza, watu wa Kenya wanaionea wivu au wanaonea wivu wasanii wa Tanzania. Ni vitu vya ajabu sana. Ukweli ni kwamba biashara ya mziki Afrika Mashariki ipo Tanzania. Huo ndio ukweli. Biashara ya mziki Afrika Mashariki imebebwa na wasanii wa Tanzania. No doubt. No doubt. Tuna wasanii wengi sana kutoka Tanzania ambao wana uwezo wa kufika Kenya wakafanya show wengi.
Ila Kenya kuna wasanii wachache sana ambao wakija Tanzania wanafanya show. Asilimia kubwa hawajafikia quality ya kufanya show Tanzania. Huo ndio ukweli. Tuna wasanii wengi kutoka Tanzania wakienda Uganda wanafanya show. Ila tuna wasanii wachache kutoka Uganda wakija Tanzania wakifanya show. Tuna wasanii wengi kutoka Tanzania wakienda Rwanda, Burundi, Sudani, Ethiopia, Somalia, Komoro, Shelisheli watafanya show. Even Zambia, Mozambique watafanya show kutoka Tanzania. Mataifa yote yanayozunguka Tanzania, 90% ya wasanii wetu wanafanya show kwao. Ila 90% ya wasanii wao hawezi kufanya show Tanzania. Leo nikikwambia mfano Kenya, tunaongea kimziki. Kenya, Tanzania wasanii ambao wanaweza kufanya show Kenya, tuna Alikiba, tuna Harmonize, tuna Rayvanny, tuna Zuchu, tuna Nandy, tuna Mbosso, tuna Jux, tuna Jay Melody, tuna Marioo. Mtanisaidia na wengine 10 currently sasa hivi new generation 10. Wasanii 10 kutoka Tanzania wakienda Kenya wanafanya show. Show wanaandaa wao na wanajaza. Niamini mimi. Yaani wasanii 10 kutoka Tanzania wakienda Kenya watafanya show. Nandy Kenya anafanya show. Jay Melody Kenya anafanya show. Marioo Kenya anafanya show. Mbosso Kenya anafanya show. Sijataja top. Sijamtaja Rayvanny, sijamtaja Harmonize, sijamtaja Alikiba, sijamtaja Platnumz. Ambao leo wanaweza kuamka tunaenda kufanya show Kenya na watafanya na watajaza. Sehemu yoyote, sio tu Nairobi. Sehemu yoyote, Mombasa, wapi, Nakuru, popote. Ila ni mind, trust me. Wasanii wachache sana Kenya watafanya show Tanzania. Wasanii wenye uhakika wa kufanya show Tanzania kutoka Kenya, Nyashinski, Sauti Sol. Unaelewa? Nyashinski, Sauti Sol. Otile hawezi kwenda Kigoma kaenda akafanya show. Otile hawezi kwenda Dodoma akafanya show. Otile hawezi kwenda Mwanza akafanya show na akajaza. Trust me. Trust me. Khaligraph hawezi kufanya show Dodoma. Khaligraph hawezi kuandaa show Mwanza na akafanya. Ni rapa mkali sana. Lakini kutokana na aina ya muziki wa Tanzania, hip hop sio kiivo. Kenya anaweza akafanya show kwao, lakini hawezi kwenda Mwanza leo naambia Khaligraph sijui kaenda Mwanza akafanya show kajaza. Ila wasanii wengi kutoka Tanzania wana uwezo wa kujaza show Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Somalia, Sudani, Eritrea, Zambia, Mozambique, Shelisheli, Komoro, kote Ethiopia. Wengi tumemwona mara ngapi Harmonize kaenda Sudani wamejaza show, kina Platinum wameenda Sudani wamejaza show. Lakini msanii gani wa Sudani anaweza kaja kufanya show Tanzania? Ndio maana nimekwambia tusipoangalia mambo ya wivu wivu, mambo ya wivu wivu, biashara ya mziki ipo Tanzania, Afrika Mashariki. Tusipoangalia mambo ya wivu wivu kwamba kwa nini tuwape wa Tanzania, biashara ya mziki ukanda huu wa Afrika Mashariki ipo Tanzania. Ni kama biashara ya mziki Afrika ilivyo ipo Nigeria. Wewe andaa show yako yoyote Ulaya, Marekani, kama hujampeleka msanii wa Nigeria, kama unatoka kwa Ndolo, show yako haijafaa au haijafana. Biashara ya mziki ipo Nigeria, ukanda huu wa Afrika Magharibi, even hata Afrika nzima. Ukienda kusini, mataifa ya kusini, biashara ya mziki ipo South Africa. Umeelewa? Biashara ya mziki ipo South Africa. Ukija ukanda huu wa Afrika Mashariki, ukweli ni kwamba biashara ya mziki ipo Tanzania. Nyie waandaaji wa matamasha, angalieni biashara ya muziki. Platnumz yupo peke yake na Nandy. Wasanii wakubwa Platnumz, Nandy ndio wasanii wakubwa hapo. Kwa lazima tujaribu kuangalia biashara ikoje, tukuze mziki wetu, tusiende kiwivuwivu tu eti kwamba yani lazima wasanii wa taifa fulani wanakuwa wengi. Kwa sababu gani? Kwa nini wao wengi na wakati hamna kitu mziki? Tupushi mziki wetu. Nyie mliopo huko hamjui.
Lazima tupushi mziki wetu wa Afrika Mashariki. Tusiangalie Kenya, tusiangalie Uganda, tusiangalie Tanzania. In general East Africa. Ila wenye visu vikali ndio watakula nyama. Wapeni nafasi. Atakayepambana ndio atakuwa mkubwa. Nyi wape nafasi wote. Atakayekuwa na akili ndio atafanikiwa. Hiyo ndio pointi yangu. Wapewe nafasi yote, mwenye akili ndio anatoboa. Kwa miaka mingine ijayo, mwakani labda miaka ijayo, tujaribu kulivuta. Hii ndio nafasi yetu Afrika Mashariki. Iwe hata siku mbili kama unavyofanya Afro Nation kutoka kanda wa Afrika Magharibi. Iwe siku mbili. Siku mbili zikiwepo, lazima wasanii wakubwa wawepo kadhaa, wao wengi. Au sio bwana? Ni jambo zuri sana kwa muziki wetu wa Afrika Mashariki. Jambo zuri sana, na tunapiga hatua na tunaona muziki wetu unaenda kuwa mkubwa sana. Lakini tujaribu kuboresha baadhi ya sehemu, sio kwa ubaya, tuboreshe baadhi ya sehemu, tubebe muziki wetu wa Afrika Mashariki. Nyie mliopo huko mmepata nafasi ya kuandaa tamasha, basi tubebeni muziki wetu wa Afrika Mashariki. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samiri. Tukutane next time.